Tunapoelekea mwaka 2026, tunaomaliza mwaka 2025, lakini nina mambo muhimu ya kukujuza. Sikiliza, unaweza kufikiria kwamba ndani ya mwaka huu 2025 bara la Afrika katika nchi zake takriban 8 hivi zimepata viongozi wapya kabisa. Nchi hizo ni zipi? Sasa sikiliza nikupitishe katika nchi moja baada ya nyingine ambazo zimepata viongozi wapya. Namba moja ni Malawi. Hii ilipata rais mpya Oktoba 2025, anaitwa Peter Mutharika. Huyu ni rais wa Malawi hivi sasa. Lakini mwingine ni Daniel Chapo, aliingia madarakani Januari mwaka 2025 na huyu ni rais wa Msumbiji. Achana na huyu, yupo John Mahama, huyu ni rais wa Ghana na yeye aliingia madarakani Januari mwaka huu 2025. Ukiachana na huyo, yupo Jean Lucien Savi de Tove, yeye aliingia madarakani mwezi Mei mwaka huu 2025 na huyu ni rais wa taifa la Togo. Lakini pia kuna mwanamama Netumbo Nandi Ndaitwah. Wakati anaingia madarakani alikuwa ni gumzo kidogo, kila mmoja alizungumza kuhusu taifa la Namibia kuwa na rais wa kike. Sasa aliingia madarakani March 2025 mwaka huu na huyu ndiye rais wa Namibia. Lakini pia yupo Jenerali Horta Inta Anaman, yeye aliingia madarakani mwezi Novemba mwaka huu 2025, mwezi uliopita tu, na huyu ni rais wa mpito wa taifa la Guinea Bissau. Aliingia madarakani mara baada ya mapinduzi ya nchi hiyo. Ukiachana na huyo, yupo rais mwingine ambaye huyu anaitwa Michael Randrianirina. Yeye aliingia madarakani Oktoba 2025 na huyu ni rais wa mpito wa taifa la Madagascar. Aliingia madarakani mara baada ya maandamano ya takriban wiki mbili hivi ya wananchi wa Madagascar. Unafahamu pengine kuna mataifa ambayo yamepata viongozi wapya ukiachana marais, unaweza pia ukashirikiana na sisi kwenye comment. Lakini hii ni idadi ya maorodha ya viongozi wapya walioingia madarakani mwaka 2025 barani Afrika. Naitwa Salum Amani.